Nywele Sauce, na mimi ndio Prime Minister Kenya and abroad. Na mimi venye mnaniona hapa, mimi ni Mjaluo, natoka Nyanza, Siaya County, Gem Constituency, Yala Township Ward. Mimi sijawahi toka kwa msitu. Mimi nasikianga tu watu wengine wanasema North Kamkago Ward, sijui Orera Ward. Mimi natoka Yala Township. Kwa hivyo mimi nimetoka town. Mr. Speaker, mimi nataka kuongelea mada hizi tatu haraka haraka. Mada ya kwanza, nimesikia sasa hivi Mr. William Samoei Ruto kesi zimeanza kutolewa. Kama ulikuwa na kesi unawachiliwa ili kuwe na uhuru usimame. Na nimeona Ruto ni mtu mwerevu. Ruto anataka kuwashinda clear, ndio msiseme kura imeibiwa. Juzi zimeona kesi ya Nuru Okanga, kesi 12 zimetupwa. Juu Ruto ashajua nywele sasa anaenda kumshinda Orera Ward. Mimi naenda kushinda Nuru. Kwa hivyo mimi Ruto, asante sana kuachilia mpinzani wangu ili asiseme nimeiba kura. Mimi naenda kushinda Nuru Okanga. Tena saa hii nimeona Natembeya amewachiliwa. Natembeya pia naenda kushindwa. Gavana pale Trans Nzoia. Tena saa hii Mbuta Lukanzu koti kubwa anaenda kuwachiliwa.
Siku mnaenda kuchukua Karen.
Nani ulikuwa ukiongea nilikuwa nimenyamaza. Unaenda kusimama Karen na hauna sapa. Ana sapa na anaenda kusimama wa Karen. Mr. Speaker, nataka hii koti kubwa pia Rigathi Gachagua pia waachiliwe huru asimame, kwa sababu akikosa kusimama nitakosa koti ya kutoboa na bairo. Nilisema mimi kwa ballot box nikipata picha ya Rigathi Gachagua lazima nitoboe toboe meno zake na bairo. Kwa hivyo Rigathi Gachagua, mimi naomba Ruto, toa kesi ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua asimame aende kwa ballot, ndio ni bairo ipate kazi yangu. Mimi najua kura yangu itakuwa rejected juu nikiona tu picha ya Rigathi Gachagua lazima nitoboe meno zake, hiyo kitumbo yake lazima nitoboe na bairo. Kwa hivyo Rigathi Gachagua akuwe kwa ballot. Hiyo ndio adui ya Wakenya. Kwa hivyo Rigathi Gachagua, wewe enda kwa ballot, tumbo yako naenda kutoboa toboa na bairo. Mr. Speaker, mada ingine hii ati Ruto ana support America. Mr. Speaker, Ruto, William Samoei Ruto Dhiambo hajawahi anza vita yenye hawezi maliza. Hiyo ni vita rahisi. America ati nini hii country inaitwa aje? Iran kuje tupige hapa Kenya. Kama Kenya Ruto alitoa tu nini? Alitoa tu nini au ma traffic police akapeleka Haiti. Ikapiga watu mpaka kila mtu akalala chini. 2 days wazungu wakainua mkono juu. Na ni police traffic.
Wethuo wag jogo.
Mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi. Bwana, wacha niongee. Hao wazungu wasikii Kiswahili. Bwana, mimi nasema hivi. Ruto anaanzaga vita yenye anamaliza. Sasa nyinyi mnasema vita ya Kenya. Wewe umejua Haiti ni wapi? Haiti ni wapi? Na ndio Ruto alipeleka tu polisi wa traffic wa kuinua tu mkono hivi na wanachukua 100. Ilipiga watu huko mpaka watu wakainua mkono juu. Sasa wale watu sisi hatutaenda vita huko. Sisi tunawaongoja hapa na mawe. Wanaweza tutoboa.
Mbo, okay.
Ati Bob, kama Kenya Wajaluo watano wanakimbiza jeshi 10.
Bunduki.
Iraq bwana, kandi kadogo. Ile Jaluo peke yake imeshinda na mawe. Wajaluo wenye wanavuka mpaka nini wanaenda State House kukula nini? Kuku yenye haina chumvi na mchele. Wajaluo na mawe. Ati unataka kutugonganisha na Iraq. Hii ni country kadogo sana hii. Hii ni country kadogo sana, tunapea tu NYS. Tunapea tu mwiko wanaficha hapa. My friend, mzungu hajui kukimbia. Unakimbiza akisikia tu rujire hapa kwa kichwa tu moja. Wote kila mzungu amepanda ndege arudi kwao. Hii ni vita kidogo my friend. Mimi naomba hivi. Sisi tuna support America. Hakuna venye hiyo country inaweza tustua. William Samoei Ruto usiogope. Kama ni mbaya kuja ulale Nyanza. Wakuja kuvamia State House. Kuja ulale Nyanza, Wajaluo watakulinda na mawe.
Ah, Miriam.
Sisi bwana my friend, sisi Wajaluo tulikuwa tunaogopa vitu tatu.
Analala kwako kwa nyumba yake.
Tunaogopa Mungu, tunaogopa nini? Tunaogopa Raila Amolo Odinga, tunaogopa uji moto. Na Raila alishakufa. Sasa tunaogopa vitu mbili. Sasa tunaogopa kifo na tunaogopa uji moto peke yake.
Sawa sawa.
Tutawaua.
Nywele sauce.
Seko TikTok ni wali.